Ninawasalimu wapenzi watazamaji popote mlipo, hamjambo. Sogea karibu ili tupashane mawili matatu yale ambayo yametendeka katika taifa letu la Kenya. Wananchi kutoka eneo bunge la Molo ambalo linaongozwa naye Kimani Kuria wameweza kujitokeza kumuonya Rais William Ruto dhidi ya kumuondoa Rigathi Gachagua mamlakani. Wananchi hawa wanazungumza saa chache tu baada ya mbunge wa Kibwezi West Mwengi Mutuse kuwasilisha mswada bungeni wa kumuondoa Rigathi Gachagua mamlakani. Mswada ambao ulikuwa umeweza kuungwa mkono na zaidi ya wabunge 290. Katika ule mswada wa kumuondoa Rigathi Gachagua mamlakani, waliweza kuambatanisha makosa 10 ambayo wanahisi kwamba Rigathi Gachagua ameweza kuyafanya, na hivyo basi itakuwa ni bora kabisa Gachagua aweze kuelekea nyumbani kwake Mathira, akae pale. Nielewa? Lakini do you know what? Hii wiki, let me tell you this. Between Wednesday, date 2nd October 2024 up to, acha niweze kuangalia kalenda yangu hapa niweze kukueleza mpaka lini. Acha niweze kuangalia up to date 8 October. Mengi yataenda kutendeka na utaniambia. Trust me. Between date 2 October up to date 8, when the voting for Rigathi Gachagua's removal will be going on, many things are going to happen. Because kuna kitu ambacho wabunge hawakuweza kufanya kipindi ambapo waliweza kuunda mswada wa kuweza kumuondoa Rigathi Gachagua mamlakani. Kitu hicho ni public participation. Na nimeweza kuona kwamba wabunge wameweza kuratibu kwamba kila mbunge afanye public participation katika eneo bunge lake. Sasa nashangaa the likes of Kimani Ichung'wah, Kimani Kuria wataenda kuuliza wananchi gani eti kwamba wanataka waweze kumuondoa Rigathi Gachagua mamlakani. Like now, kuna wananchi kutoka upande wa Molo constituency, Molo eneo lake Kimani Kuria, wameweza kujitokeza na kutuma ujumbe mkali wakitangaza kwamba they are against Rigathi Gachagua's impeachment.
President, ukumbuke uliwaambia watu wa Kenya kwamba hungependa kufanya deputy president wako vile wewe ulitibiwa na Uhuru Kenyatta, na sasa tunashindwa. Ni nini hii? Tunataka kukuuliza na tuambie kina Kimani Ichung'wah. Hebu kumbukeni, nitataja K3. Kuna Kimani Ichung'wah, kuna Kiunjuri, kuna KK Mwamoro. Hawa watu wote tunataka kuwaambia hatukuwatuma hiyo kazi mnafanya.
Nĩ mũtũmakĩtie tondũ maũndũ marĩa mũrarũĩrĩra matiratũguna, no marĩa mangĩtũguna ta kĩwanja kĩa ndege, KICC ta ĩyo, maũndũ makoniĩ mũingĩ, handũ ha mũrũĩrĩre mau magĩthiĩ kũneanwo, mũrathiĩ kũhũra mũtongoria. Niĩ no nyone atĩrĩrĩ, mũngĩũhĩga ona ũtonga no ũkinyĩrĩre nginya andũ arĩa me thĩ.
Nirudi upande wa Gachagua. Yeye alipochaguliwa kuwa naibu, ni aibu sana wabunge wa Kenya wote pembe zote, niseme tu pembe zote, kwenda kumtoa na hatujaona makosa. Wananchi, mmeona makosa ya naibu wa rais? Mimi kwangu sijaona makosa yake, eh? Sasa kama kuna vita wanapigana, ni aibu sana hata kwa nchi za nje. Waibike kabisa na waache huyo mzee afanye kazi yake, amalize miaka yake tano. Waende, wataenda wote, hakuna mwenye atabaki, hata wabunge. Si ndivyo wananchi? Ni sisi tu tunaamkanga asubuhi tukienda laini. Hiyo laini tukienda kupanga kura hatukunanga Mluya, Kikuyu, Mjaluo, tunaamkanga sisi wote siku moja.
Mjaluo. Mluya anapea Mkikuyu. Sasa mimi hao ndio wanatengeneza ukabila hapa Kenya.
Please, twawaomba, hakuna kazi itafanyika ikiwa mnapiga Gachagua mkiwa ndani. Tafadhali twawaomba muachane na Gachagua. Saa hii ni kuomboleza, tunaomboleza huku Molo. Gachagua hana amani na sisi pia hatuna amani.
Amani.
Kwa wakati ule mnapigana nasi pia tunaumia.
Naumia.
Tafadhali wakina KK, ukiwa mbunge wetu hapa Molo, tafadhali tunakuomba waachane na Gachagua.
Why do you think, ladies and gentlemen, watu hawa wa Molo, Mlima Kenya wameweza kukataa kabisa Rigathi Gachagua asije akaondolewa mamlakani? Ninataka tuweze kuangalia sababu tano kuu mzito ambazo zimeweza kuwafanya wananchi hao wa Molo kusema kwamba Rigathi Gachagua asije akaondolewa mamlakani. Vile vile hata wananchi wa Mlima Kenya na wao wameweza kukataa. Maoni ni mengi, sio hayo maoni peke yake. Kabla hatujaweza kuangalia sababu kuu ambazo zimeweza kuwafanya wabunge hao, yani wananchi hao kutaka Rigathi Gachagua asije akatimuliwa mamlakani kama naibu rais wa taifa la Kenya. Wacha tuniweza kukuomba kwa moyo mkunjufu, endapo kama unatupata kwa mara ya kwanza, chukua tu sekunde yako 1, 2, 3 ukapiga subscription, like video, ubonyeze kengele. Kisha fanya hivyo, utakuwa umechangia kwenye ukuaji wa hichi kituo nambari moja hapa nchini cha Kenyan Media. Karibu tusonge mbele, Mwenyezi Mungu azidi kuwabariki. Reason number 1 ambayo imeweza kuwafanya wananchi hawa wa Molo, Mlima Kenya kukataa katakata kuondolewa kwa Rigathi Gachagua mamlakani. Wananchi hawa wa Mlima Kenya wanahisi kwamba Rigathi Gachagua hajaweza kufanya kosa lolote, ila tu anapigwa vita kisiasa kulingana na msimamo wake wa kuweza kuambia wabunge kwamba sikilizeni ground, sikiliza kile ambacho wananchi wanasema. Hata wewe umeweza kusikiliza hao wananchi wakisema kwamba Gachagua hana makosa. Sio hao peke yao, wengine tena zaidi na wao wameweza kusema kwamba wanahisi kwamba Gachagua hana makosa, but wabunge wameweza kumwekea Rigathi Gachagua makosa kwa kile ambacho wanasema kwamba Gachagua ameweza kupata mali mengi kabisa chini ya miaka miwili. Wanasema eti kwamba Gachagua ameweza kupata mali ya 5.5 billion in less than 2 years. I don't know waliweza kufanyia lifestyle audit Gachagua wapi. Furthermore, ebu angalia cabinet secretaries, the likes of Kithure Kindiki, the likes of Aden Duale, Kipchumba Murkomen. Kipindi ambapo waliingia mamlakani walikuwa na mahali kidogo kama mawaziri. Juzi wakafutwa kazi tena wakarudishwa, ikabidi waweze kudeclare, kutangaza yale mali ambayo wako nayo. Mtu kama Kithure Kindiki alikuwa ameongeza 163 million in less than 2 years. I've seen some MPs arguing that Gachagua angekuwa ameongeza mali yake na 23 million in less than 2 years. Wabunge hawa wanahisi kwamba Rigathi Gachagua aweze kuongeza na 23 million, alafu Kithure Kindiki mwenye ni CS aweze kuongeza na 150 million. Unataka kuniambia kwamba hii serikali ya Bwana Ruto wote ni watakatifu? Kulingana na mimi wote ni corrupt. Angalia, kuna ripoti ambazo zimeweza kutolewa kwamba kuna wabunge kutoka upande wa Rift Valley ambao wameweza kununua ndege. Wao wametoa wapi pesa wamenunua ndege? Kuna ripoti ambayo imeweza kutolewa kwamba mbunge wa Kimilili Bwana Baraza ameweza kununua ndege. Yeye ametoa pesa za kununua ndege kama si wizi. So kabla hawajaweza kuondoa boriti kwenye jicho la Gachagua, wacha na wao waweze kujiondolea. Reason number 2 ambayo imeweza kuwafanya wananchi hao wa Molo kukataa kabisa Gachagua asije akaondolewa mamlakani, wanasema kwamba Impeachment against Rigathi Gachagua will promote tribalism. Wanahisi kwamba Gachagua akiondolewa mamlakani, hatua ile itaweza kuchangia ukabila uweze kuendelea hapa nchini, kwa sababu angalia mfano, wabunge wote kutoka upande wa Rift Valley mwenye Gachagua aliweza kusaidia wakashinda uchaguzi wa mwaka 2022, only one MP ndiye aliweza kumtetea Rigathi Gachagua. Wengine wote waliweza kuingia upande wa William Ruto, yaani waliweza kujiweka kando into tribal lines, wakamuimpeach Rigathi Gachagua it because ameanza kuongea ukweli kulingana na hii serikali ya Bwana William Ruto ambao ni ya Mkalenjin. Na huyu mbunge kutoka eneo la Rift Valley peke yake mwenye weza kukataa Rigathi Gachagua asiondolewe mamlakani anaitwa mbunge Toroitich. Reason number 3 ambayo imeweza kuwafanya hawa wananchi wa Molo kusema kwamba they are against Rigathi Gachagua's impeachment. They say if Rigathi Gachagua is impeached, that act it will foment chaos in Kenya. Biashara hazitafanyika. I think uliweza kumsikiliza mama fulani akisema kwamba Gachagua akiondolewa mamlakani biashara zitafanyika because kuna wale ambao watakuwa wanaandamana wakipingana na Gachagua kuweza kuondolewa mamlakani. Kama siku ya Jumanne tarehe 1 Oktoba, kipindi ambapo mswada ulikuwa unawasilishwa bungeni wa kumuondoa Rigathi Gachagua mamlakani, maafisa wa polisi waliweza kujazwa nje ya bunge la kitaifa. Ndege za kijeshi zilikuwa zinapiga patrol nje ya bunge la kitaifa kwa kile ambacho walikuwa na uoga kwamba huenda wafuasi wa Gachagua wakaandamana kuingia bungeni kisha wakaleta vurugu. Kama impeachment motion ndio ilikuwa inawasilishwa bungeni na wakahisi kwamba maandamano yatazuka, what about kipindi ambapo ameweza kuondolewa mamlakani? Even Kirinyaga niliweza kuona maafisa wa polisi wameweza kujazwa. Kwa nini? Waliweza kuhisi kwamba huenda chaos ikaweza kuzuka. Kwa hivyo wananchi hao wanasema hivi, Gachagua akiondolewa mamlakani kutaenda kutokea maandamano, kutaenda kutokea vita, na hivyo basi biashara hazitaenda kufanyika. Number 4, these people from Mount Kenya are against Gachagua's impeachment because wanasema kwamba Rais William Ruto ni mkora. Amekataa kutimiza yale ambayo aliweza kuyasema kipindi cha kampeni kwamba atamtetea naibu wake wa rais Rigathi Gachagua, hataweza kuruhusu naibu wake aweze kupitia yale mateso ambayo aliweza kupitia chini ya serikali ya Bwana Ruto, yani Bwana Uhuru, kipindi ambapo waliweza kukosana kabla ya uchaguzi wa mwaka 2022.
President, ukumbuke uliwaambia watu wa Kenya kwamba hungependa kufanya deputy president wako vile wewe ulitibiwa na Uhuru Kenyatta, na sasa tunashindwa. Ni nini hii?
Now, supposing that you get elected in August, and somewhere down the road, 2 years, 3 years, you have a problem with your deputy, Bwana Rigathi Gachagua, for whatever reason, and you disagree completely, almost in the same manner that has happened right now, whichever direction it comes from, what are you going to do?
I want to tell you, Joe, that what you have said will never happen. It will not happen.
It doesn't just depend on you, sir.
I want to tell you that I will not allow, for example, my running mate or my deputy president to be humiliated by junior staff. I would not want a situation where clear responsibility. In fact, I have said it as much, and I have said, I have committed myself in writing that there are responsibilities my deputy will carry. Even when we had a vice president, a vice president always chaired cabinet committees, always did certain things. And I want to promise you that my deputy president will be a very busy person.
Reason number 5 na ya mwisho ambayo imeweza kuwafanya wananchi hawa kutoka upande wa Molo kujitokeza na kusema kwamba wanakataa katakata kung'olewa mamlakani kwa Rigathi Gachagua. Wanasema kwamba wanataka Gachagua, William Ruto, wabunge wote wa Kenya Kwisha na Azimio na Wiper wamalize hii miaka 5 waende nyumbani, because wameweza kufail kuwatetea wananchi kule bungeni. Badala ya kuweza kutetea maslahi ya Wakenya wanaenda kuleta impeachment motion. Aswa mbunge kama huyu wa Kibwezi West, Mwengi Mutuse, eneo lake ni vumbi tupu, haina maji. Kibwezi hakuna maji. Hizo nguvu za kuleta impeachment motion against Rigathi Gachagua zinatoka wapi kipindi ambapo hajaweza kudrill hata maji wananchi wapate maji? See you in the next video. I don't know what is your take from the remarks of these residents of Molo constituency. See you in the next video. Mungu akubariki. Asanteni sana.